Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa sasa hivi katika dunia yetu tulokuwa nayo ikiwa na mtihani na imezongwa na balaa zito mno la virusi vya korona vyenye kuleta madhara yaliyo makubwa mno katika afya na maisha ya binadamu. Sasa basi, je, hapa kuna masala ya msingi ambayo mimi na wewe tunatakiwa kujuzana kwa mujibu wa taratibu zilizoelezwa na Allah na kwa mujibu wa maelekezo ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kadhalika tukimuunga mkono rais wetu kipenzi Dr. John Magufuli, Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kila la kheri, pale aliposema ni muhimu sana watu wawe na tabia ya kupeana ilmu katika suala hili la korona. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kila la kheri, lakini akashauri sana viongozi wa dini kupeleka sana maombi yao kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumwambia ya Rabbi, matatizo haya wewe unaweza kuyaondosha kwa sababu wewe ndiyo muweza wa kila jambo. Basi kadhalika akasema we viongozi wa dini katika maeneo mbalimbali tumlilie sana Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutuondoshea madhara na maradhi mazito yatokanayo na hatari ya virusi vya korona. Na insha Allah nasi tutalifanya hilo na tunaendelea kulifanya hilo, kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kama ni mtihani unaotoka kwako ya Rabbi, hakuna yoyote mwenye kuweza kuondosha bali ni wewe, na kama unatoka pia katika mikono ya wanadamu, hakuna yoyote mwenye kuweza kuzima vitimbwi vya wanadamu isipokuwa ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo sote tutakusanyika mahala ikiwa kwa pamoja au mmoja mmoja, inshallah, na tutamwambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, tunusuru na balaa hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunataka tujue al-aghrad au al-a'rad, kwa maana viashiria vya mtu ambaye aliyosibiwa na maradhi au na virusi hivi vya korona, viashiria vyake vinakuwaje, ili mimi na wewe tujitathmini. Iwapo kama utaona viashiria hivi, haraka sana nenda katika duru za afya ili ufanyiwe vipimo biidhnillah, na lau kama itabainika mapema kutakuwa na njia nzuri ya kuweza kupata nusra biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ni nini viashiria ambavyo vinaweza kukujuza ewe ndugu yangu ya kwamba kwa viashiria hivi tayari umesibiwa na virusi hatari vya korona? Hapa naomba twende sambamba, alafu nitanukuu maneno ya Allah na nitanukuu maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama, alafu mwisho wa siku mimi na wewe tumrejee Allah, mimi na wewe tufanye tauba kwa Allah, mimi na wewe tufanye istighfar kwa Allah, na Allah atakuwa tayari kutuondoshea mazonge na mabalaa hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema yuakidu lulamau anna virusa corona yahtaju 5 ayami fi lmutawassiti litadhhara a'raduhu allati tabda'u bihuma matbu'ati bisu'alin jaffin wa ba'da nahwi usbu'in yash'uru almusabu bidiqi fi tanafus. Hivyo tunasema yuakidu lulama, Wameelezea kwa kutilia mkazo wanavyoni anna fairusa corona, ya kwamba virusi hatari vinavyoitwa corona yahtaju 5 ayamin fil mutawassit, vinahitaji takriban masiku 5 kwa wastani, litadhhara a'raduhu, ili vianze kudhihiri viashiria vinavyoonyesha ya kwamba mwanadamu amesibiwa na virusi vya korona. Kunahitaji kupatikana masiku 5. Ndani ya masiku hayo ndiyo masiku ambayo inawezekana mtu akaanza kudhihiri kutoka kwake alama zinazoashiria kwamba mtu huyu amesibiwa na virusi vya korona. Allati tabdau bihuma, alama ambazo, alama ya mwanzo kabisa mtu huwa anapata homa iliyo kali sana. Kwa hiyo wewe ambaye ukiona una homa kali sana usipuuze, fanya haraka kwenda katika duru za kidaktari. Insha Allah huenda ukabainika mapema na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akanusuru kwa ijtihad kadha wa kadha zitakazokuwa zinafanyika ili lengo la kunusuru biidhnillah. Lakini homa hiyo itakuwa matbu'ati bisualin jafin, itakuwa homa hiyo imeambatana na mafua, lakini mafua yaliyo makavu, yani itakuwa imeambatana na hali ya namna, unahisi kama una mafua lakini hayatoki. Wa ba'da nahwi usbu'in yash'uru almusabu bidhiqin fi tanafus, lakini baada tu ya kiasi cha wiki moja yash'aru almusab, mtu ambaye aliyosibiwa na virusi vya korona ataanza kuhisi hali ifuatayo. Hali gani? Bidhiqin fi tanafus, ataanza kusikia tabu katika sala zima la upumuaji. Kwa maana atakuwa anajitahidi kupumua kwa tabu na kwa shida. Ma yastadi ilaju baadhi almardha fil mustashfa, jambo ambalo litakuhitaji baadhi ya wale wagonjwa ambao wamejiona kuwa na hali za namna hii wafanye haraka kuelekea katika mahospitali mbalimbali. Wanadiran ma taati al-a'radu fi suratin atas, na mara kadhaa inaweza ikajitokeza mashakil kama haya fi suratin atas, katika sura ya chafya. Yani inaweza kujitokeza katika sura ya chafya, kwa maana mtu inawezekana akawa anakwenda chafya mara kwa mara, mtu mwenye viashiria vya maradhi vya virusi vya korona, au sayalanun makhatun fil anf, au kuwa anatokwa na maji maji yaliyoambatana na kama tunavyoona makhat kama makohozi katika sehemu ya pua zake, yanakuwa yanamtoka katika mazingira kama haya. Ni viashiria vinavyoweza kutoa dalili. Huenda wewe ambaye utakayejiona katika hali za namna hii, huenda ukawa umesibiwa na virusi vya korona. Hivyo twende vizuri ili tuweze kufahamishana na kujuzana biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Wala tu'ni dhuhura tilka al-a'rad biddarura annaka musabu bilmarad, na wala haina maana kwamba kila yule ambaye atakayeona dalili hizi basi tayari ana virusi vya korona. Haina maana hiyo. Fahiya a'radu tushbihu tilka almusahabati lianwa'i alfayrusat alakthara shuyu'an mithlu nazalati albardi walinfluenza. Kwa sababu pia kuna baadhi ya maradhi mengine yana viashiria vinataka kufanana na hivi ambavyo pia vinafanana na korona. Mfano, kuna nazalatul bard, kuna mtu anaweza akawa amepata na mafua au amepata allergy, inawezekana mtu akawa katika hali hizo. Wal influenza, au na mtu akawa anatokwa na kamasi jembamba, inawezekana ikawa si katika korona, lakini pia ni miongoni mwa dalili za athari ya virusi vya korona. Kwa hiyo kwa usalama zaidi biidhnillah, kwa yoyote yule ambaye atakayejiona hali hizi anazo, haraka sana nenda katika duru za kidaktari, inawezekana ukapata nusra mapema zaidi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini wayumkinu an yusabbiba fairusi corona fi halati lisabati shadida aliltihabu riawi, inawezekana kwa mwanadamu ambaye aliyopatwa na kushambuliwa na virusi vya korona, tena akashambuliwa kwa hali ya juu, Huyu mwanadamu inawezekana akapatwa na hali ifuatayo ambayo si nyingine ni iltihabu riawi, ni kuletewa madhara katika mapafu ya huyu mwanadamu. Kwa maana iltihabu riawi inaweza kupelekea mapafu yakashindwa kufanya kazi yake, wa mutalazimatul iltihabi riawi alhadda, na kwa mazingira kama hayo mapafu yatashindwa kusinyaa na kutanuka, yani kutanuka na kusinyaa katika hali za namna hiyo, na ikishindikana katika mazingira hiyo ni hatari zaidi. Wa kusuru wadhaifi udadin min a'dha'i aljismi wa hatta alwafat, na kwa mazingira hayo sasa mwili utashindwa kuondosha sumu ambazo inawezekana mwanadamu akawa amevuta ile hewa, ambapo ile hewa inapokwenda katika mapafu ikiwa ni hewa ya oxygen, kwa maana hewa safi, hewa anayotoa ni hewa chafu yenye sumu. Maadamu itakuwa upumuaji wake huyu mwanadamu ni wa shida, sasa hewa yenye sumu badala ya kutoka inabakia ndani ya mwili wa mwanadamu. Katika mazingira ya namna hiyo, tunasema inaweza ikampelekea huyu mwanadamu akajikuta anakufa haraka sana, yani vifo vikawa vinatokea haraka sana, kwa sababu hewa yenye sumu imebaki katika mwili wa mwanadamu, hivyo baadhi ya viungo vinashindwa utendaji wake kutokana na hewa hiyo. Na haya ni mashambulizi yanaweza kujitokeza kutokana na virusi hatari vinavyoitwa corona, ambavyo ni hatari sana na vinaitikisa dunia katika wakati wa sasa. Allah atulinde na atunusuru biidhnihi subhanahu wa ta'ala kutokana na balaa hili. Lakini tunasema kama jinsi ambavyo tulivyosema, miongoni mwa masala haya yanaweza kusababisha suubatu fi tanafus, mtu kuwa anapumua kwa shida. Kad yahtaju almusabu ila athariha au ila riayatin tibiyat dakhila almustashfa. Kwa mazingira kama haya anahitajika mtu ambaye atakaona dalili ya maradhi kama haya aende haraka katika duru za kidaktari waweze kumpima, na ikibainika ya kwamba ana tatizo hili, huyu mtu anataka uangalizi wa karibu mno wa madaktari biidhnillah. Na ndio maana tunashauri kwa yoyote ambaye atakayejibaini ana athari kama hizi, nenda haraka hospitalini uwekwe karibu na madaktari. Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda na kukunusuru katika mashakil kama hayo. Lakini kuna swali la msingi ambalo nataka nimalize katika klipu yangu hii, kaifa uhmi nafsi min alisaba. Sasa mimi na wewe ndugu yangu ambaye utakayepata klipu hii, unawezaje kujilinda kutokana na virusi hatari hivi vya korona? Yani nini unaweza kufanya ili uweze kujilinda kutokana na virusi vya korona? Hapa nikwambie ewe ndugu yangu, alislamu dinul fitra, ya kwamba Uislamu namna ulivyo ndiyo dini pekee inayokwenda sambamba na maumbile ya mwanadamu, na ndiyo dini pekee kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala inayokwenda sambamba na wakati, na ndiyo dini pekee kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala inaweza kukunusuru na kukulinda kutokana na mashaka ya aina kadha. Twende vizuri uone namna gani unaweza kujilinda kutokana na madhara hatari ya virusi vya korona, visikupate wewe, visimpate mwenzako. Nini unaweza kufanya biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa mujibu wa rais wetu Dr. John Magufuli, yeye ametueleza mara kadhaa tupeane sana ilmu katika virusi hivi, na insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala nasi tunalifanya hilo kwa maelekezo wa rais wetu, lakini pia kwa maelekezo sahihi ya dini yetu ya Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Tunasema taqulu munadhamatu siha alalamia anna ghasla alyadaini bishaklin muntadhimin wa shamilin amrun balighu alahmiya fi lmuhafadha litajannubi aludwa bilmarad. Naomba twende vizuri hapa biidhnillah. Taqulu munadhamatu sihhati alalamiya, yanasema mashirika ya afya ulimwenguni yanasema nini? Anna ghasla alyadain bishaklin muntadhimin wa shamilin, ya kwamba mtu kuosha mikono miwili, tena kuosha hiyo mikono kila mara na kila wakati, tena katika hali ambayo ilikuwa bora, amrun balighul ahmiya, ni moja katika mambo yenye umuhimu wa hali ya juu, fil muhafadhat litajannubil udwa bil marad, katika kujilinda na kunusurika kutokana na maambukizi yatokanayo na virusi vya korona. Yaani kuosha mikono mara kwa mara ni moja katika jambo lilokuwa bora kwa mujibu wa mashirika ya afya duniani, yanasema ni jambo lilokuwa bora na zuri mno, ambalo kwa jambo hilo lina umuhimu wa hali ya juu katika kuondosha uwezekano wa maambukizi ya virusi vya korona. Twende sasa tukaione dini tukufu ya Kiislamu. Ikhwani, ndugu zangu, kwa yoyote yule ambaye aliyekuwa Muislamu na kadhalika anatekeleza khamsa salawat, anatekeleza sala tano fil laila, fil yaumi wal laila, yani usiku na mchana, huyu atakuwa ana muda wa kuosha mikono yake takriban mara tano kwa siku biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa biidhnillah, kama huyu anaosha mikono mara tano kwa siku, tena sio mikono tu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, anaosha mikono yake, kisha anaosha uso wake, kisha anaosha mpaka katika marafiq, kisha anaosha kichwa chake, kisha baada hapo anaosha miguu yake mara tano kwa siku. Hii inaonyesha biidhnillah, kwa mujibu wa shirika la mashirika ya afya ulimwenguni, yanakwenda sambamba na namna ambavyo walivyoeleza Uislamu katika hali za namna hiyo, ishara ya kwamba kama tutachukua jitihada za maksudi kusali swala tano kwa siku, bila shaka tutakuwa tunaosha mikono yetu na baadhi ya viungo vyetu mara tano kwa siku. Ni ishara bora, inawezekana kwa kulifanya hilo kuweza kupata nusura na tusipate maambukizi ya virusi vya korona biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tukasema alislamu dinul fitra, ya kwamba Uislamu ni dini sahihi inayokwenda sambamba na maumbile ya binadam biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini tunasema walam yu'raf ba'da ala wajhi diqqat kaifa tantashiru fairusi corona min shakhsin ila akhar biyadin aw alfayrusat almumathila tantashiru abra radhadh mithlu tilka allati tantaju indama yas'al au ya'tis shakhsun musab. Tunasema walam yu'raf ba'd, na bado haijatambulika mpaka sasa katika duru za kidaktari na utafiti, ala wajhi diqa, katika kiwango kilichokwenda ndani mno, haijafahamika kaifa yantashiru virus corona, ni namna gani virusi vya corona vinavyotawanyika, yani vinavyoenea, haijatambulika vinaenea kwa mtindo wa aina gani, min shakhsin li akhar, kutoka kwa mtu huyu au kwenda kwa mtu mwingine. Biadin anna alvirusat almumathala tanshiru abra radhad, lakini panahisiwa na kukadiriwa ya kwamba virusi inawezekana vikawa vinahama kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine kwa sababu ya masala ya kushikana, lakini kwa sababu ya masala ya kukumbatiana, kwa sababu masala ya kuhagiana na mfano wa hayo, mithlu lati tantaju indama yasal, lakini kadhalika mfano wa mtu anapopatwa na sual, kwa maana mafua, lakini au yatis au kadhalika mtu anayepiga chafya, shakhsun musab, au anayepiga chafya mtu aliosibiwa na virusi vya korona. Imeonekana ni hisia zinazohisiwa ya kwamba huenda ikawa inaambukiza kwa njia hizo, na ndio maana wataalamu mbalimbali wanaendelea kufanya tafiti ya namna gani inaweza kudhibitiwa virusi vya korona. Lakini moja katika njia iliyoelezwa sahihi ni njia ya wewe kufata Uislamu, hasa katika zile khamsu salawat, kwa maana swala tano biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tunasema ghaslu lyadaini jayidan fabiimkani sabun qabla alfayrusat taghtiyati alfami walanfi inda alatas au alsual wa ghasli lyadaini ba'daha liman'i intishari alfayrus. Na hiyo tunasema ghaslu lyadain, tunakushauri sana wewe kuosha mikono miwili jayidan, vizuri kabisa. Fabiimkani sabun, ikiwezekana utumie sana sabuni. Na ndio maana baadhi ya misikiti utakuta pale katika sehemu ya kuchukulia udhu pamewekwa na sabuni maalum, kwa maana watu wachukue udhu Wanawe mikono yao kwa kutumia sabuni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema Uislamu ni usafi, alislamu nadhif fatanadhafu, kwamba Uislamu ni usafi na nyefanyeni usafi wa namna hiyo. Nini malengo ya Bwana Mtume Muhammad? Malengo yake ni kwamba mtanusurika na mabalaa mengi, na hivyo mtafanya ibada zenu kwa uzuri zaidi, na kwa kuwa mtafanya ibada kwa uzuri, fa innahu la yadkhulu ljannata illa nadhif, hawezi kuingia peponi isipokuwa mtu aliye msafi, kwa maana uko vizuri na ukafanya matendo mazuri biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mashirika ya afya duniani yanashauri uoshe mikono yako miwili vizuri, ikiwezekana kwa sabuni, kama baadhi ya misikiti ilivyoweka sabuni, watu wazitumie biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika vile vile hii inafanya nini? Kukiosha mikono sabuni ina uwezo wa kuua zile virusat, yani virusi vya korona. Ukiosha mikono yako na sabuni na ukaiosha mara kwa mara, kwa maana mara 5 kwa siku, ina uwezo wa kuua virusi vya korona ambavyo inawezekana vilikaa katika sehemu ya mikono yako. Lakini pili, taghtiyatul fami wal anfi inda al-atas, vile vile kufunika mdomo wako na pua yako inda al-atas, wakati unapopiga chafya. Yani pale unapiga chafya, funika mdomo wako na pua yako wakati unapopiga chafya, ili kuziwia swala la kuenea kwa virusi vya maradhi, virusi vya korona. Lakini kadhalika au ghasli alyadain, au vile vile kuosha mikono miwili vile vile. Wakati unaosha mikono uoshe vizuri kabisa. Baadaha limani intishari alfairus, baada ya kuwa umepiga chafya, na baada ya kuwa umepiga chafya ukaweka mkono wako, baada ya tukio hilo la chafya, osha mikono yako vizuri kabisa. Kwa nini? Limani intishari alfairus, kwa ajili ya kuziwia kuenea kwa virusi vya korona. Kwa hiyo unapopiga chafya kwa kuweka mikono yako, baada tu ya kumaliza kupiga chafya, osha mikono yako vizuri kabisa. Hii itasaidia kunusuru na itasaidia kuziwia kutoenea virusi vya korona biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini tajannab limasi alainaini wal anf, jiepushe sana kugusa macho yako na ujiepushe sana kugusa pua zako na ujiepushe sana walfam, kugusa na mdomo wako. Halul mulamasati lyad lisathin yarji'u wujud alfairusat, pale ambapo unapogusa katika sehemu ambayo inayohisiwa huenda sehemu hiyo imepatwa na virusi vya korona, ukigusa epuka sana, usiguse macho, usiguse pua, wala usiguse mdomo katika mazingira kama hayo. Kwa nini? Idh yumkin an yantaqilu alvirus ila jismi bihadhihi tariqa, kwa sababu kuna hatari kama utagusa kwenye macho yako, utagusa katika pua zako, au utagusa katika mdomo wako, kuna hatari ya vile virusi sasa kupata njia ya kuingia na kwenda kuleta madhara makubwa kabisa katika njia za hewa. Hapo naomba nieleweke vizuri. Yani ikiwa kama umepiga chafya mathalan, na ni sehemu ambayo inahisiwa labda inawezekana virusi vya korona vikawa katika maeneo hayo, sasa jiepushe sana, usiguse mikono yako kabla ya kuiosha, usiguse macho yako, usiguse sehemu ya tundu zako za pua, usiguse katika mdomo wako. Kwa nini? Kwa sababu ya kuhofiwa huenda virusi vikaweza kuingia katika jihazu tanafusi, kwa maana katika system ya hewa, na hivyo inaweza kuleta madhara na kusababisha kifo kwa mtu ambaye alosibiwa katika hali za namna hiyo. Sasa jambo jingine, la taqtarib min almusabina bisual, usimsogelee mtu ambaye unamuona amesibiwa na mafua, hasa mafua makali. Usimsogelee mtu wa namna hiyo. Au alatas, au mtu ambaye anayekwenda chafya mara kwa mara, usimsogelee mtu wa namna hiyo. Au ilhuma, au mtu mwenye homa kali, usimsogelee mtu wa namna hiyo. Idh yumkinu an yantashiru jusaimatin saghira, kwa sababu inawezekana vikatawanyika zile jusaimat, vimelea hatari ambavyo tahtawi ala alfairus, ambavyo vimebeba virusi hivi vya korona. Kwa hiyo kumsogelea mtu inawezekana Anapopiga chafya au mwenye homa kali, inawezekana mwili wake ukabeba vile vimelea ambavyo vilivyobeba ndani yake vile virusi vya korona fil hawa. Tena inaweza kubeba kutoka katika mwili wake kwa kutumia njia ya hewa. Sasa wayufaddalu al-ibtiadu anhum, kilichokuwa bora zaidi au kilichopendekezwa na mashirika ya afya duniani na hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kilichopendekezwa ni kukaa mbali kidogo na hao na kuacha madaktari wawashughulikie, limasafatin mitrin wahid, tena kukaa mbali kwa kiasi cha masafa ya mita 1. Yani usikae na mtu mwenye maambukizi ila masafa ya mita 1 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, huenda Allah akatunusuru katika hali ya aina kadha. Ndugu zangu, virusi hivi vinatisha sana, kwa sababu mpaka sasa inaonyesha ya kwamba vinaishi nje ya mwili wa mwanadamu kabla ya kuanza kuingia katika mishipa ya hewa. Ni hatari sana, na ndio maana inakuwa ni kazi sana. Na biidhnillah subhanahu wa ta'ala, cha msingi ni kuomba sana dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutoe viongozi wa dini, tuombe sana dua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aondoshe balaa hili kwa ndugu zetu na lisitufikie balaa hili. Allah tunusuru, kwani hakuna mwenye kuweza kuyafanya hayo ila ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa njia nyingine, virusi hivi vya korona ni tadhkira, ni kumbukumbu inayotukumbusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tubadilike, tuachane na maasia, tumrejee yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inawezekana Mwenyezi Mungu anatuadhibu kutokana na makosa yetu. Tumrejee sana Mwenyezi Mungu, tumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yu tayari kutusameh na Allah yu tayari kutuponya katika balaa hili biidhnihi subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.